Hello guys, welcome back to my YouTube channel. He's again Annita Dave. I hope guys mko poa. Pia mimi niko poa. Thank you for the love, for the support unanionyesha. So, and if you're new here, remember to come and subscribe, like, share and comment guys. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. So leo nimemake nitafute ka location, sasa ndio studio yangu. And huyu demu ameweza kunitafuta and nataka nisikie mkimkumbuka. I think mnakumbuka hiyo sura by the way guys. So nataka tuongee, aniambie shida iko wapi, anielezee anataka aje, ndivyo tujue venye tutafanya, si ndio? Mliona alifukuzwa akaenda sijui kwenye alienda, atatuelezea kwenye alilala, vitu kama hizo, si ndio? Uko aje?
Mi niko poa sana Anita.
Uko poa?
Mi niko poa, labda wewe.
Mi pia niko poa.
Ah, mi sina ubaya sana, nisema tuonane hivi, tuongeongee hivi, nione vyenye unaweza nisaidia kuhusu kwangu sasa.
Eh? Uh-huh.
Tunajua kulienda hivyo.
Mm. Hebu kwanza nielezee kitu ya kwanza, ulilala wapi hiyo siku?
He, hiyo siku hadi sijui, tuseme tu ni Mungu tu yenye nilipatana nayo.
Mhm. Mm.
Nilienda tu nikaongea na beshte tu, saa nimefukuzwa, sikuwa na otherwise, sikuwa na kitu chochote ya kufanya.
Mhm.
Ikabidi tu machozi ndio nilikuwa nayo mingi.
Mhm.
Nikasema wacha nitafute mabeshte hivi, nilale kwa beshte wangu hadi moja.
Mhm.
Nikakaa nikakaa, nikaona haina haja kuishi kwa beshte sasa, nikaamua kujirudia.
Mhm.
Nione tu niende kwa mzae.
Mzee wako.
Mzee ndio huyo sasa.
Mzee mzee, baba mwenye mtoto.
Huyu mzee baba mwenye mtoto sasa.
Mhm. Sasa unataka mrudiane?
Ndio mi nataka turudiane, tusolve issue, yani turudiane tu together again, to fix our marriage, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Mm. Wewe unafikiria ataweza mrudiane? Kutoka hiyo siku umempigia simu by the way?
Kutoka hiyo siku hadi hatujaongea.
Mhm.
Tu nimekuwa sasa na machozi mingi sana, nafikiria kutaenda aje, tutaenda tuongee aje.
Mhm.
Unaona sasa?
Mhm.
Yaani nikasema tu wacha tu nitafute Anita anisaidie at least tu.
Mhm. Mhm.
Hiyo kidonda nitoke juu nilikuwa na machozi mingi sana hadi saa hii nasikia pain.
Mhm.
Eh.
Na mbona wewe ulikosea kumfanyia hivyo mambo zote, message zenye tulipata, mbona umfanyie hivyo?
Akimanzi hiyo yote ni kama yaani tuseme tu ni kama shetani kupitia, sio ikuwa ya yote ni kama uongo juu hadi sikuwa na
Mhm. Uongo aje na tuliona message.
Tuseme tu ni shetani kupitia.
Bado unataka kuomba msamaha lakini hutaki kusema ni ukweli.
Eh, najua sasa nataka kuenda kuomba msamaha.
Si hizo message tuliona. Hmm?
Nirudiane na bwana yangu, nimwambie sitakosea tena, niombe msamaha.
Na mbona usiitikie ulifanya makosa juu nakuuliza ukasema oh, unasema eh.
Hapana, ni yes,
Sio message zenye zilikuwa. Yaani by the way hata wewe unanistua sana. Yaani pastor uko na caretaker, kumbe caretaker ni mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba, mwenye mlipata na yeye. Unajua by the way tulikuwa surprise, ilikuwa surprise kubwa. Kwenye tulikuwa tunakupeleka. Unajua hiyo pesa yote hata ikurudi juu yako venye ulitufanyia.
kitu ingine hadi ni yani unaona kwanza watu wamekuingia hivi huku umejipanga, huku unajua kama mzee anaingia.
Unafaa kukaa ukijipanga, si eti unasema ati unafaa kujipanga uambiwe kila kitu kenye kina happen.
Unajua mtu anakuja anakwambianga, ananipianga simu ananiambia nakuja.
Si ilikuwa surprise. Yeah, sio siku alikuwa ameplan ikuwe surprise.
Sasa hii siku mmenikutilia tu.
Hey. Mimi hata mimi ni saa hii nitaka kukusurprise, siwezi kukuambia.
So,
Eh?
But anyway, sasa
Ati kama?
ndio nilikuwa tulee katoto anisamee kama bibi yake, turudiane, tulee katoto ketu pamoja, yani as a happy family.
Mhm. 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 Mhm.
Na asahau na mimi nisahau na mimi sitamcheat tena.
Mhm. Mhm.
Hivyo so we fix our marriage and we go back normal.
Unajua huyu mtu alikuwa amejitolea yake yote, but ukamfanya hivi. Mbona umfanyie hivi? Mbona uliamua? By then ni nini ili happen ifike hapo ulikuwa umefika?
Unajua kabla ifikie hapo ilikuwa tu ameenda like 3 months.
Mhm. Mhm.
Yes, simu tunacommunicatiana, tunaongea.
Mhm. Mhm.
Lakini saa zingine unakuta simu ni mteja, ni kama message ya party.
Mhm. Mhm.
And aongei, so mi napiga, hakuna simu.
Mhm.
So mi ikafika mahali, nikaona huyu msee, yani bibi ndani nikaa amenyamaza kabisa.
Mhm. Mhm.
Sasa kunaenda aje, mtoi huku ndivyo hivi na hivi. Sasa nikaamua mimi mwenyewe kaa binadamu, niko na pia mimi feelings zangu unaona.
Mhm. Mhm.
Na sasa nikasema nafanya, si nikatafuta tu, hata hatujakaa na huyo caretaker, hatukuwa tumekaa na wao sana.
Mhm. Na pastor.
Hatukuwa tumekaa vile, ni ile tu kuanza anza hivi.
Mhm. Na ukaamua hadi kumleta kwako kwa nyumba, sio?
Hebu zima hiyo, zima tu.
Hatukuwa tumeanzana na yeye hivyo sana.
Mhm. Mhm.
Ni
Hivyo nasema na pasta.
kitu round wiki kaa mbili hatujaenda sana.
Ya pasta.
Hatukuenda sana.
Si hiyo na more than miezi kadhaa.
Hiyo ingine inakuanga tu ile kuongea, but ile sasa kusema like a serious sasa tufikie hapo ijaenda tu like hata 2 weeks.
Mhm. Mhm. Hata wewe ni kujaribu watu wawili.
Aja sasa ni ile kuongaongea mtu pasta tulikuwa tunaongea hivi kuongea, yani sio ile serious kabisa tufikiane.
Mhm. Huyo pasta ni kwenye unaenda church ama?
Hapana.
Mm. Uenda yuko church.
Hapana.
Unajua kama ako na bibi?
Na najua.
Unajua pasta ako na bibi?
Yeah, najua but mi sijai muona ama
Mhm. Unasikianga?
Ni kusikia tu nasikianga.
Yeye hajai kuambia.
Hapana.
Anakuchezea wewe pia akili lakini hajai kuambia ako na bibi. Na wewe unaitikia kuingia box yake.
Hapana. Najua si wanawake ujuangi sasa ye nilikubali tu, acha niseme nilikubali.
Mhm. Mhm. We? Ba. Mhm.
Sasa ndio nataka unisaidie tu.
Mhm. Mhm.
Aki tu tafadhali unisaidie turudiane.
Mhm.
Yaani tutengeneze.
Mi si eti sitampigia simu, nitampigia simu na nitamuita hapa, but nitakwambia masaa yenye utarudi hapa muweze kuja kuongea na yeye, but si saa hii. Nitajua masaa yenye nitampigia simu. But unajua niko 50-50 juu nilisikia akisema anarudi kazi. Sijui kama ako kwa nyumba. Oh, umesikia na fununu ako kwako. Ako kwake, yani hajarudi.
Ajarundi, ajarundi.
Kwani ulikuwa umemuona? Huko by the way, kitu nikukatize kidogo.
Na si uko.
Huyu rafiki yako mwenye unasema ulilala kwake ako huku around? Hiyo simu itanipiga copyright. Hii finye.
Sasa nikaeke mbali kidogo.
Nani nichukulia hii simu. Hii ache kulialia. Hiyo simu imewekwa hapo inalialia.
Sasa ndio nilikuwa nataka.
Mm. Mhm.
Huyo beshte yangu ni beshte tu wa karibu.
Mhm.
Hata sio fana kwangu.
Mhm.
Ni vile tu sasa sitaki tuonane na bwanangu tu.
Mhm. Mhm.
Sasa akiwa na hasira, unajua hasira zinafanyanga mambo mingi. Sasa nataka itulie.
Mhm.
Nione sasa ukaa utatusaidia hapo kwa hiyo ndoa yetu.
Mhm. Wewe kuna siku umepada pada na hapo ufike hapo kwako uchugulie chugulia,
Kuchungulia tu. Unaenda tu unachungulia unaona oh kuko mtu unarudi.
hakuna hujaamua kwenda kumuongelesha wewe.
Sio kuingia. Hapana. Nikienda akiwa na hasira hivyo hii kitu itu.
Unajua sasa kutoka hiyo siku sasa wiki 2 zimeisha.
Wiki mbili zimepita, wiki mbili zimepita but sasa ni ile tu ya simu hivi hivi.
Mm. Mhm.
Nimejaribu kumtafuta na simu, tuongeongea akaniambia sasa wewe tunataka tusolve aje sasa.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia acha nitatafuta njia, mimi ndio nilikukosea, nikuombe msamaha.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa nataka tu unisaidie sasa hapo.
Mhm. Mbona hivyo si mliongea vizuri kwa simu, mbona usiamue?
Hataki usikia, hataki sasa, hataki turudiane hivyo hivyo, hataki.
Mhm. Mhm.
Yaani kama anataka kunirusha nje, na mimi sitaki, nataka kurudi nifix marriage yangu.
Mhm. Na sasa mtoto ako ushago, shosh yake anajua hii mambo yote ina happen, yuko kwako ama wanasema uko kwako?
Bado sijaambia wazazi vile.
Mhm.
Bado tu sijaweka open as in tulikosana na mzee, lakini mtoto tu bado ako ushago.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo wazazi hawajui.
Hawajajua bado.
Na huyu hakuna sister yako ama brother yako, cousin yako, aunt zako wako huku around?
Oh, hakuna mwenye ako around.
Mhm. Huoni kama amefikiwa na hii habari akiwa ni YouTuber mwenye ana watching YouTube?
Mwenye saa kama wamefikiwa tu si wataniambia tu sasa hapo si wataniambia tu tu kama wamefikiwa lazima itakuwa mambo ingine.
Mm. Mhm. Mhm. Si utakuwa sasa umekosea mama yako sana akiwa hujamwambia. Si unafaa first nini mwenye unafaa kuambia mwenye mmekosana na mzee wako, unaambia mama yako anakaa akijua.
Hapana, sitaki kuingiza madhe kwa mambo yangu ya ndoa.
Mhm.
I want just to fix my marriage.
Mhm.
Hivyo.
Mhm.
Sitaki kuinvolve madhe.
At least nimeona umeitikia ulifanya makosa, unataka kuomba msamaha, at least nimeona. Lazima kuna ambiwa mtu ukifanya kitu unakaa chini unafikiria. Unasema hii kitu nafanya iko poa, hivi nafanya iko poa. Juu kama saa hiyo time ungekaa chini ufikirie useme bidii kuleta bwana mwingine kwa hii nyumba ni poa. Kufanya hivi ni poa. Hiyo kitu ungefikiria, ufikirie mara ya kwanza na ya pili, hiyo kitu ungepatiwa. Yaani mzee wako angekuja kukusurprise, akose kukusurprise juu ya kukupata ukiwa na mzee mwingine kwa nyumba, unaona?
So at least umesoma kitu, umeunderstand vitu, si ndio?
Yeah. Yeah, hapo nimelearn my mistake and that's why I want to take it and nipanguze, yani ni create that. I fix my marriage as the way nilivunja tu and ni fix tena. That's why I don't want to involve my family or my mom. Yani nataka tu ikuwe mimi na bwanangu to fix. Hivyo.
We, guys, msijali. So I think nitampeka chance aweze kwenda, na mimi ndivyo nikuwa nimepigia mzee wake tuweze kuangalia 1 2 3 kama ako around. Akiwa hayuko around ni kesho ndivyo tuplan na yeye leo, nimwambie kesho I'll be here, tupatane hapa, ama ni aje guys? Cause huwezi pigia mtu akwambie niko mbali, umwambie oh nakutaka, oh uko na kazi ingine ya kufanya na kesho ni siku ingine. So nikimpigia nipate hayuko, tupatane kesho. Nikimpigia nipate ako around, anaweza nipea like 1 hour, anaweza goja by the way guys, nitamgoja and then ndivyo nipigie huyu waweze kuongea, ikiwezekana warudiane, kosa is okay, si ndio? So si tuongea ama uko na maneno, hebu mwambie maneno matamu akikuja ama akikosa kuitikia kuongea na wewe leo, akikosa kuitikia leo muongee na yeye, akisikia maneno matamu venye umemwongeleshea, akisikia juu by the way siku ingine alinipigia simu akaniambia amesikiza hiyo kitu na alikuwa analia akisema oh, huyu anaweza nifanyia hivi na venye nampenda, unaona? Nikamwambia wewe usijali, unaona? So ninaweza taka umuongeleshe maneno matamu, umwambie venye unampenda. Maybe akikosa kukusikiza leo, akipatana na hii aone at least mtu wangu ananipenda.
So mi babe, nataka tujue mahali uko. Mi nakupenda and I respect you and I'm sorry for the drama I caused you. I'm so sorry. I just want you to forgive me. Let us fix our marriage and we be happy and a family again. Yeah. And I love you so much.
Okay. Thank you. Director, si unisaidie na simu uniweze nini kumpigia simu akisikia. Juu na already niko na namba yangu yake, si ati sina namba yake guys. Simu nakumbuka ni yeye alikuwa amenitafuta. So, hebu nimpigie simu. Umeniwekea credit simu? Simu tu. Nimpigie tuweze kusikia kama ka around eh. Akisikia pia yeye asisema oh sitaki kumsaidia, oh sijui whatever. Si ndio? So hebu tuone. Let's see, let's see. Kwani anichukulii simu? Anichukulii simu.
Hello.
Hello.
Yes.
Mambo?
Poa sana.
Uko poa eh?
Niko salama kabisa.
Okay, si unajua ni Anita unaongea naye ama hujui?
Naona ni kama nilisave hiyo namba yako, siwezi kama sijakosea nishaelewa ni yeye.
Oh.
Ah.
Huyu bibi yako ameweza kunitafuta
Aha.
na alikuwa anasema if uko karibu mnaweza, kama unaweza msamehea mrudiane.
Aha. After all that alinifanyia, what do you expect? Na expect mimi mwenyewe turudiane na yeye hata ile yote alinifanyia.
Ama utakuja kwanza tuongee na wewe juu niko na huku around.
Aha, hiyo uko area.
Eh, niko area, si utaka tuongee basi ndivyo tujue what next. Ni
Okay, let me see what I can do.
sawa, hebu nikutumie location mahali niko eh.
Okay, haina maneno.
Haya. Si umeweza kusikia?
Yeah, nimesikia.
Nishike. Shika. So we fanya hivi, ujifiche. Akiitikia nitakuandikia message bila yeye kujua, ukam, si ndio?
Haya.
Ni sawa? Eh. So guys, na kipris usiniaibishe, si ndio? Uenda nitakupigia simu ama nikuandikie message. Director, si utanifichia huyu, sijui kwenye utamficha, si ndio? Mfuate venye ameenda. So guys, hebu tuweze kuhave kukaa, tumtumie location juu unaona nimepea David simu. Nataka kumtumia location aweze kukam hadi pahali niko, si ndio? So stay tuned guys, tupatane akifika Ita make juu amesema ataona venye itakuwa, si ndio? So bye bye, I love you.